Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Jana nilizungumza na mchezaji mmoja hivi ambaye sitamtaja, nikamshauri nikamwambia, ndugu yangu, tunakwenda huko, ila nikuombe usikamie mchezo, ila focus na mchezo. Ukifocus na mchezo, beba sasa mioyo yetu.
Kwa hiyo aende
Ukiibeba mioyo yetu, naamini utapata nguvu, na sisi hapa pembeni tutakuwa pamoja na wewe, tutakuwa tunaimba jina lako, tutakuwa tunaimba nyimbo za Yanga, nyimbo za hamasa. Ukituangalia, usiangalie highlight ya watu watakao kuwepo, tuangalie sisi. Naamini kuna kitu kitatokea. Akaniambia nimekuelewa na umesema vizuri.
Lakini ndo humtaji jina.
Siwezi kumtaja jina. Kwa maana hiyo tusubiri dakika 90 ambazo zimebaki, naamini zitasema jambo, na zitakaposema jambo hapa patakuwa hapatoshi.
Patakuwa patoshi.
Yes.
Siku hiyo Jumatatu. Kweli?
Yeah.
Unaahidi wana Yanga na Watanzania.
Lakini pia katika kuandaa kisaikolojia, matokeo ya fainali ni mawili tu, kufungwa, kushinda ama kutokushinda. Sasa tunakwenda kupambana, tutapambana kadri na uwezo wetu. Lakini niwaombe mashabiki wenzangu popote mlipo, kwa aina yoyote ya matokeo tutakayoyapata, tafadhali naomba waje hapa, waje wapige makofi kwa viongozi, wawashangilie wachezaji wetu, wafanye jambo, kwa sababu tutakuwa hata hivyo tumepiga hatua kubwa, tutakuwa tumeandika historia, tutakuwa tumeweka jambo ambalo halijawahi kutokea nchini. Naamini hata wewe tangu zaliwe haujawahi kushuhudia fainali yoyote ya kafu ikichezeka hapa. Uongo kweli?
Ni kweli.
Yes. Kwa kuwa kwa umri huu ndo umeweza kushuhudia, it means umeandika historia ambayo hata wewe utakapokuwa mzee, umezeeka, hauna meno, meno yote yamekongoroka, utakuwa wajukuu zangu, mwaka 2023 tulicheza fainali, Yanga ilitufikisha fainali, bahati mbaya hatukuchukua kombe, lakini tulifika fainali na medali nilizishuhudia. Hapo unawahadisia wajukuu, kwa sababu hichi tulichoandika hakitajitokeza kwa timu nyingine zaidi ya Yanga, na kama litajirudia basi ni kwa Yanga.
Eh?
Yes.
Kama itajirudia ni kwa Yanga.
Ni kwa Yanga.
Kwa nini si kwa Yanga? Na ukiangalia mtani pembeni anashiriki mashindano ya klabu bingwa, na wewe kwa muda mrefu hapa sasa unashiriki pia, lakini umerudi shirikisho na ndio sasa hivi umeperform, umefika mahali ambapo unasema kwamba mtani hajawahi fika.
Tuna uongozi ambao upo kwa sasa. Uongozi huo ambao upo chini ya rais ambaye ni kijana damu moto, ana nguvu, ana akili nyingi sana, Hersi Said engineer. Huyu mtu ni goli letu la ushindi. Ndio maana nimeweza kukuambia, kwa sababu wewe mwenyewe unafuatilia. Ni mtu ambaye kwanza hana papara, afu hana mambo mengi. Hivi Watanzania wananiona au nitoe miwani?
Wanakuona, Usijali.
Wananiona, eh? Haya. Kwa ukija kuangalia President Hersi, maono yake ni ya mbali zaidi. Ndiyo maana hata alipopata nafasi alizungumza kwamba anataka ipeleke Yanga wapi. Sawa? Na Mwenyezi Mungu amesaidia Yanga imefika hapa ilipo. Kuna mchango wake mkubwa sana ambao ameufanya, na yeye kama yeye ameandika historia kubwa.
Lakini naweza nikaita kamanda. Huyu Bernard Morrison tunaona anaanzishwa, mwalimu anapenda kumwanzisha kipindi cha pili, lakini ndo tukiangalia ndo naweza kusema ni sababu kubwa ya kuleta matokeo. Wewe kwa mtazamo wako unaweza ukachangia nini hapo, na wakati unaweza ukaona kwamba ana uwezo wa kuanza hata kipindi cha kwanza kama muanzisha labda hivyo?
Unajua mwalimu anakuwa na vision yake na anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo kwenye malengo ama vision
Iwe Simba, uwe Azam, Mtibwa, uwe Namungo, si umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Mare uwe hata kama Mbao FC ambayo sasa hivi hawako kwenye daraja lolote.
Eh?
Ehe, ni kwamba yani wote East and Central Africa, huu ni ushindi wetu sisi.
Hata majirani. Mm. Okay, tutoke huko.
Yes.
Tunaizungumzia Young Africans ambao mchezo wa kwanza walipoteza nyumbani mabao 2-1, lakini pengine sasa hivi wanaelekea ugenini.
Yes.
Pengine labda mnaingia na tahadhari gani mkiwa kama mashabiki, lakini mbali sio kuwa mashabiki tu wao, inasemekana kwamba ASEC Mimosas walifanywa fitina na wale majamaa. Nyinyi mnaenda kwa kuli.
Tunaenda kwa kujiamini zaidi na hatujali fitina, kama wao fitina, sisi ni wafitina zaidi. Kwa maana hiyo sisi tunarudi na ushindi, hatujali, we don't care what those ones walifanya kwa nani au watafanya kwa nini, lakini ni kwamba tuna imani zaidi ya wafuasi wa Kibwetele, tuna imani zaidi ya wafuasi wa Pastor Makenzo, tuna imani zaidi ya wana Israeli.
Mm.
Bahari ya Shamu ilikauka mare, wana wa Israeli wakavuka wakafika nchi ya ahadi mare.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa sisi as kama Yanga wananchi, bahari ya Shamu inakauka, tunavuka, tunarudi na ushindi katika nchi yetu hii ya ahadi.
Eh? Eh. Eh.
Leo tunaiaga kwamba tunawaahidi tunaletea ushindi.
Eh. Neno lako moja kwa mama ambalo ametoa ndege kwa ajili ya wana Young Africans kusafiri.
Yes. Bwana mama, much respect as kama president, tena mwanamke una support soka, haijawahi kutokea wala haijawahi kufikiriwa. Asante sana mama kwa sababu hivyo, lakini at the end of the day simuona huwa mimi naanzaga afu artist wengine wanafuata. Yeah, lakini leo I thank God kwamba timu yangu imefika vizuri, tunaenda kuwakilisha nchi na nimepata nafasi kama mshabiki bora, kungwi mkongwe, ana mbombamba, sawa mchongo. Nimepata nafasi ya kusafiri na timu leo. Mara tunahakikisha ushindi. Maana mimi nasema tuna imani zaidi ya wafuasi wa Kibwetele au wa Pastor Makenzo. Nikisema Kibwetele nyie hamjui kwa sababu nyie ni watoto wadogo watu hii. Kuna ni mmoja, mtumishi mmoja Uganda huko Kibwetele. Aliwaambia waumini wake kwamba wauze kila kitu wajifungie kwenye kanisa afu waende mbinguni. Na kuna yule Pastor Makenzo wa Kenya juzi kati, lakini sasa hatuwezi kuwa warofa kama wale, ila tuna imani zaidi ya wale. Kwa Pastor Makenzo, waumini wa Pastor Makenzo au wafuasi wa Kibwetele, ni kwamba tutashinda. Sisi ni wana Israeli, tunajua kabisa bahari ya Shamu inaenda kukaushwa na wananchi tunavuka na tunarejea na ushindi. Tunazo dakika 90 za kutetea. Kwa hiyo why to worry? Worry out. Tunarudi na ushindi. Nasema kwamba klabu ya Yanga inaenda kuandika history kwa sababu wengi wamekata tamaa kwa kuona hapa tumefanya vibaya. No, na sometimes Mungu anataka atende utukufu wake muone. Kwa sababu right tungefanya tu, tungeweza hapa, tungeenda tungejua tu uwezo wa wachezaji wetu, mwekezaji wetu, lakini sometimes Mungu anataka atukuzwe na aombwe. Tulivyo lose pale watu tukamkumbuka Mungu wetu na tunamuomba. Na majibu yanaenda kutimia huko tunapoenda.
Serikali
Serikali tuna appreciate kwa maana ni kwa mara nyingine tena kwamba Mheshimiwa Rais anazidi kusupport. Alianza kuweka hamasa kwa milioni 5 5, 10, 20. Right now ametoa ndege leo wa Tanzania. Hata kuna mwingine yuko mkoani hajawahi kufikiria. Alikuwa anaipenda Yanga yake, hajawahi kufikiria kwamba anaweza kupanda pipa. Baadaye leo tunapata pipa la Mama Samia, tunaenda Algeria na tumrejeshea ushindi, hatutarejesha aibu, tutarejesha ushindi zaidi.
umepata nafasi ya kuwa karibu sana na wachezaji wa Young Africans. Wewe kama mwanachama na shabiki maarufu kabisa wa klabu hiyo, ukizungumza nao kile ambacho wao wanakizungumza kuelekea mchezo huo, matarajio ambayo wanayo, ukizingatia kwenye dakika 180 tayari mko nyuma kwa bao 2-1.
Yeah, kila mtu ana uhakika na ana spirit kwamba tutashinda. Kwamba doki war out. Tunaenda kupiga mbili na zingine zinaendelea. Ni kwamba wana imani na matumaini zaidi. Yaani wale wapanda ngamia wale hawatuwezi watoto wa Mama Samia. Yaani mimi niliona wepesi tu basi tu, laki ilikuwa upande wao, lakini nasema kwamba Mungu alitaka kuonyesha utukufu, anaenda kutukuka zaidi. Tunaenda kurejea na ushindi. Kila mchezaji ana matumaini kuliko hata ninavyozungumza hapa. Hata mimi shabiki na matumaini. Nikisikia sauti